Sema leo mmeficha majembe au njia zenu za tarehe 8.
Tumeficha password. Sisi ni mafia. Unaelewa? Yaani Yanga Sports Club ni mamafia. Nakwambia hivi, leo nani yule kocha hata nani? Fadu leo akikaa akiona Yanga ya kwanza na ya pili atasema hii ndio first 11 ya kwanza, first 11 ya pili. Lakini kumbe sio first 11 ya kwanza wala ya pili, si ndio? Wale wachezaji wamechanganywa. Watakuja tarehe 8 sio vile, utamkuta winga Max Nzengeli, winga utamkuta Pacome Zouzoua, Zidane wa Afrika. Unanielewa? Leo Max Nzengeli ameanza. Namba 9 namkuta Prince Dube, namba 10 Stephane Aziz Ki Magician, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Yaani kikosi tofauti. Hizo ndo akili za Gamondi.
Sasa mwalimu, kama unakisifia kikosi chako, mbona kimeshinda kwa mbinde?
Mwalimu, umeuliza swali zuri sana. Sisi leo ni bonanza. Leo ni bonanza. Sio mechi ya ushindani. Kaulize Kaizer Chiefs kuna ubora wao. Walihitaji Toyota Cup, tukapiga bao 4. Tunahitaji ngao ya jamii, tunakuja tofauti. Ngao ya jamii hiki kikosi unachokiona kinabadilika. Leo ni bonanza. Ndio maana kila mtu amecheza. Dennis Nkane ameingia akatoka akaingia Shane. Uongo kweli? Wewe uniambia ni mechi ya mashindano kuna kosa unaweza kubadilisha kikosi cha kwanza na cha pili? Mashindano yaweka full mziki, full nondo, full masi. Nje mtiti ndani mtiti. Yaani namba 2 anasema yao kwasi. Kushoto kule mwanaka anasema nani? Boka. Namba 4 anasema Mabaka, namba 5 Dickson Job, big brain defender. Namba 6 Dr. Mpia Ucho, namba 7 Max Nzengeli. Si unanielewa? Namba 8 anapanga Duke Abuya, afu namba 9 anapanga Prince Dube mwana mfalme. Namba 10 Stephane Aziz Ki Magician, 11 Zidane wa Afrika, Pacome Zouzoua. Wewe unatoka hiyo. National wenyewe watoki. Watatoka wale watoto wa jana.
Mwalimu Kennedy Musonda mambo bado magumu, anakosa sana mabao.
Mwalimu, I want to go.
Vipi?
Nataka kuondoka mwalimu. Hi guys, nimevamia interview ya mwalimu wetu. He's from Tanzania, I'm from Kenya.
Yeah.
But I want to clarify some things, sababu unaona mmemchachia in your interview. Let me tell you one thing, eh. On a pre-season ama on a celebration like this, you don't display what you have. It's a pre-season whereby you are going to determine. Gamondi was going to determine what he has, what the team has brought to him, the players has brought to him. Do they have the capability to going to compete with him in the whole season? Not the only the opponent of us, whereby they were going just to show their fans what they're going to win. I'm from Kenya, guys. Mwalimu, samahani.
Okay, most welcome, most welcome.
Sije ukaniambia nimevamia. My Swahili is not that good, eh?
Hapana, hapana. Relax, relax, relax.
But what has been displayed today, alhamdulillah, and we appreciate Gamondi. Umetuthibitishia what we have. And it's a very good game, and it was pleasing. Even in the other season, Manchester United yesterday lost 3.
Yeah.
Lost 3 to Liverpool.
Yeah.
Is it a bad team? They've done almost signings. So what we have today in Yanga, we want to compete. Not the other team which we played. We are going to compete with teams from Tanzania. So what we have today, we as young Africans, we are going to compete with teams from Tanzania. And what we have been displayed today by young Africans, it's going to give us proudness. If we don't talk too much. Let's meet on the 8th. Mwalimu, I appreciate what you talk about.
Ndugu yangu. Karibu, karibu sana Tanzania.
And I love you.
Karibu sana Tanzania.
In Kenya, you are a very big guy.
Okay, I know it.
And I love you.
Okay, my friend.
Love you all. Young Africans, hi! Hi! Young Africans, hi!
Bye. Karibu.
Nimetoka Kenya kuja hapa na tiketi yangu imenilipa na nitabaki Tanzania mpaka tarehe 8 nione hao upinzani.
Mwalimu Kennedy Musonda mambo bado magumu, anakosa sana mabao. Shida nini?
Kwanza umeuliza swali zuri. Kwanza tumshukuru mshikaji wetu kutoka Kenya. Ame appreciate, yani ukaona kama katika kilele cha wiki wananchi, mtu anachukua nauli yake, muda wake, pesa zake, anakuja kuangalia, maana yake ni kazi kubwa sana. Na sisi watu wa Kenya, kuna rafiki yangu mmoja Imran naye yupo Kenya na appreciate kazi kubwa ambayo mnayofanya. Sasa wewe umezungumza Kennedy Musonda. Duniani hakuna striker yote ambaye hakosi magoli.
Hakuna. Labda yule striker ambaye hajaumbwa, ambao kila nafasi anafunga goli, niambie ni nani? Hakuna striker jini duniani kama Haaland. Uongo kweli? Haaland akosi magoli? Ni kawaida tu, tunazungumza in general. Yanga amecheza nafasi gani? Unajua kitu kimoja, katika mpira unaangalia flow. Leo tumeangalia vitu vitatu katika sababu hiyo ni mechi ya kwanza. Unaangalia vitu vitatu. Cha kwanza unaangalia mikimbio ya Kennedy Musonda. Je, ana sadifu kuwa ni mshambuliaji au winga hatari? Jambo la pili unaangalia jinsi anavyoreceive. Je, ana receive ni kweli kama mchezaji? Jambo la tatu angalia jinsi anavyoachia nafasi. Unaelewa? Ukiangalia hivyo bado unajua kama huyu ni mchezaji amekamilika au hajakamilika. Hizo kosa nafasi sio kufanya nini? Mbona amekosa nafasi wengi? Uongo kweli? Dube hajakosa nafasi. Wamekosa nafasi. Stefano Aziz Ki hajakosa nafasi. Si ndio MVP? Si ndio mfungaji bora? Kwa hiyo maana hoja yako sio ya msingi zaidi. Hoja ya msingi tuangalie, je, flow ya Yanga ilipocheza inasadifu kama ni timu bora? Je, Yanga zile pasi alizopiga? Je, jana Sanda FC walipiga kama Yanga? Walicheza kama Yanga? Ndio vitu viko, sababu una compare, sababu hao watu wanaenda kucheza tarehe, mmeangalia Yanga na mmeangalia Sanda FC, mna compare and contrast, mnalinganisha na tofauti, ipi ambayo kwa timu bora, ipi ambayo timu imetengeneza nafasi, si ndio? Yanga imetengeneza nafasi karibia isipungua 13 leo za magoli, si ndio? Jana umeona mpaka first half hawana shoot off target hata hii wala on target, hamjiulizi kwa timu yao imekutana na APR, uongo kweli? APR katika mashindano ya Kagame ni nafasi ya pili. Sisi tumekutana na bingwa wa Kagame, si ndio? Ambao tuna kwa kiujumla leo Red Arrows ni bingwa wa CECAFA. Yaani CECAFA nchi zote wachukua, sio Kenya, Uganda, yes, Kenya, Uganda, South Sudan, wote wale bingwa wao ni nani? Ni Red Arrows. Kwa Yanga amemfunga timu zote za ukanda wa CECAFA zote walizozijua, kwa sababu Yanga amempiga bingwa. Kwa Yanga ni bora kuliko nani? Red Arrows. Yanga ni bora kuliko APR. Hiyo ndo tafsiri haraka haraka. Sasa wewe labda uzungumze katika pati namna hiyo, unazungumza katika pati ya mtu mmoja mmoja Kennedy Musonda. Tunazungumza timu in general. Yanga amecheza vizuri na flow yake umeona kabisa hii timu inafundisha, inafundishika, hii timu ina wachezaji, hii timu inaweka matumaini makubwa kwa Watanzania. Kwa sababu mimi ndio naamini mwaka huu Yanga Sports Club ndio timu pekee msimu huu utachukua CAF Champions League. Yanga ndio timu pekee mwaka huu itaenda hatua ya makundi kabingwa peke yake. Azam hawezi kwenda kabingwa hatua makundi. Simba kombe la Maruza hawezi kwenda hatua ya makundi, kwa sababu Simba ya jana akikutana na uhamiaji ya Zanzibar, Simba anaondolewa asubuhi, anapigwa nyumbani na ugenini, kwa sababu quality yao ni ndogo. Tena mapema anaaga mashindano.
Mwalimu, wanasema kwamba wao wamechukua vijana alafu ninyi wamechukua wazee waliowaacha, kwa hiyo mtachezea zingi.
Hii hoja bahati mbaya kila siku naijibu, afu bahati mbaya sipati mtetezi upande wa Simba. Umeelewa? Kila siku najibu hiyo hoja. Hiyo hoja ni nyepesi na ni dhaifu kwa sababu mimi nizungumza goalkeeper wa Simba namba 1 msimu uliopita, si ndio? Ni Ayubu Lakedi, uongo kweli? Aishi Manula alipoteza nafasi katika lango ya Simba. Ayubu nimekwambia, Ayubu yule unamfahamu wewe, kazaliwa 1995, si ndio? 95 miaka mingapi? 29, si ndio? Kazaliwa Januari 95 na miaka 29. Unanielewa? Mimi kipa wangu Djigui Diarra kazaliwa Februari mwaka 95 na miaka 29. Nataka nikuulize wewe. Alizaliwa Januari na Februari. Nani mzee?
Mzee sio Januari.
Kwa Ayubu ni mzee kuliko Djigui Diarra. Lakini tukaja namba 2 ya Simba ni Kapombe. Kapombe ana miaka 32, kazaliwa mwaka 92. Umeelewa? Mimi beki yangu namba 2 ni Yao Kouassi ana miaka 26. Nikuuliza wewe 32 na 26 nani mzee? Nenda namba 3. Namba 3 ni Shabalala. Shabalala akazaliwa mwaka 96 na miaka 28. Mimi namba 3 ni Boko ule pale. Kijana mdogo ana miaka 24. Kule passport yake. Nenda Kibabage na miaka 22. Nakuuliza wewe, mwenye miaka 28 na miaka 24 nani mzee? Ngapi? 28. Twende kati. Kati mimi na Dickson Job kazaliwa mwaka 2000 na miaka 24. Wao ambao beki wao namtegemea ni Fonde Shemaloni kazaliwa mwaka 98 na miaka 26, si ndio? 26 na 24 nani mzee? 26. Si mnaelewa hizo hoja? Yaani mtu akwambia ni mzee haje na fakti ambazo zipo, sio zangu mimi. Hizi kuna vitambulisho vyao vya NIDA na passport zao. Katikati muda ni Mzamiru Yassin. Ana miaka 33, kiungo punda. Mimi Aidi Aucho ana miaka 30. Nani mzee? Winga wao ni Joshua Mutale na miaka 24. Uongo kweli? Mimi winga wangu Clement Mzize yule pale, kijana mdogo ana miaka 20, hata 21 hajafika. Nani mzee? Katikati Ngoma na miaka 32, mimi katikati ameanza Duke Abuya miaka 30, akaja Mudasia ya miaka 28. Nani mzee? Sasa kamwambie msemaji wao. Kamwambie Sio zangu mimi, hizi ni zao. Na hizo ndo zipo kwenye passport zao. Na hizo ndo zipo katika bodi ya ligi na TFF. Hao wenyewe waandishi mseme mwalimu ni muongo. Hizo sio kweli.
Mwalimu, kuelekea mechi ya tarehe 8 kwenye combine ya kikosi cha Simba na Yanga, wachezaji gani wa Simba unaweza ukahisi wanaweza kaingia kwenye